Kipawa namba moja ni kuokoka, ama nyota inayong'aa ni nyota inayong'aa ni uokovu. Mtu akiokoka katubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha sigara, pombe, ulevi, uasherati, wigi, mikorogo, hizo zote ni dhambi, ni moja, zinafanana tu. Ukiwa unaweka wigi na mlevi hamna tofauti, unaweka wigi na vuta sigara hamna tofauti. Kwa hiyo uzinzi, wizi, mikorogo, kuvaa masuruali, kumkosoa Mungu kwa ujumla wake, unaweka mahereni na mapambo na mameshi, wewe ukishatubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, kipawa chako ulicho nacho kinasafishwa. Nyota yako inang'aa mpaka kwa shetani. Anaiona, wachawi wanaiona. Mwanadamu wa kawaida hawezi kuiona, lakini shetani anaiona. Kile kipawa kilichofifia kimetakaswa, sasa kinaonekana wazi wazi. Kipawa cha kwanza ni kwenda mbinguni. Nyota namba moja ya kusafisha ni kwenda wapi? Mbinguni. Hizi nyota zingine ni ndogo ndogo. Ndio maana nyota ya mbinguni ya Yesu iling'aa sana kuliko nyota zingine. Hizi nyota zingine za duniani zinafananishwa na mwezi, jua na nyota za kawaida. Ndio maana Yakobo na mama yake Yakobo akasema wewe, kwa sababu aliota nini? Aliota jua na mwezi vinamwinamia. Akasema sisi utatutawala. Ndugu zake aliota ni nyota mikanda tu inawainamia, wakamwambia utatutawala. Hizi nyota zingine ziko kwenye kiwango hicho, kwenye stage hiyo. Lakini kiwango cha mbinguni kiko juu sana. Ni nyota ya mbinguni inawaka sana. Kwa hiyo mtu yote aliyeokoka nyota yake inawaka sana. Na anapozungumza wokovu hapa sio Bwana asifiwe. Ukiwa unasema Bwana asifiwe kwenye kanisa kama hivi tunaingiza wachawi, makorokoro tu, makonokono, magugu yako humu tu. Kuvaa kitambaa sio issue. Kuvaa nguo ndefu sio issue. Issue ni moyo safi, moyo usio na ila, moyo usio unafiki. Amina. Wokovu hasa wa mtu kwenda mbinguni. Leo tuna watu wa walokole hapa, lakini wanatamani suruali, wanatamani mawigi, wanaenda huko kusimamia ndoa za watu wameoa wake wa pili, naye ameenda kusimama kule. Ndio ni matroni, ndio mweka hazina wa hicho kitu hicho. Huu ni upumbavu.